Ya mkuu wa mkoa wa Mwanza katika ufunguzi rasmi wa mikutano hii ya ATAPE Taifa inayoendelea hapa katika hoteli ya Malaika katika jiji la Mwanza.
Hebu niandikie message.
Hiki ni kikosi kutoka kanisa la Mabatini SDA Church hapa hapa katika conference ya South Nyanza Conference. Na wa katikati ndiye mkuu wa mkoa ambaye amekuja rasmi kufungua mikutano hii ya wanataaluma na wajasiriamali wa Adventista wa Sabato Tanzania. Shamla shamla za mafunguzi au ufunguzi wa mikutano ya ATAPE Taifa. ATAPE ni chama kinachojumuisha wajasiriamali na wanataaluma wa kanisa la Adventista wa Sabato Tanzania, na hapa wamekutana kuweza kubadilishana ujuzi, lakini pia kuongezeana utaalamu. Na sasa hapa ni mapokezi ya mkuu wa mkoa ambaye anakuja rasmi kuweza kufungua mikutano hii.
Za UTT AMIS mtaji bure, inaanza kukopesha watu wa vikundi pia vya kina mama. Kwa tunatarajia SACCOS hii itakuwa
Daktari
vijana wanachama. Tumeanza na kina mama, labda tutakwenda na kwa vijana baadaye.
Ambapo sasa hapa wanaelekezwa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na ATAPE.
Kule nyuma ule.
Mgeni rasmi anaendelea kukagua mabanda mbalimbali ya ATAPE katika mikutano hii ya ATAPE. Hapa ni Malaika Hoteli, hoteli kubwa kabisa mahali ambapo mikutano inaendelea.
Simama huko mzee.
Kama unaenda nani, unaenda Fela, unaenda Kisesa. Mbele barabarani. Si mpya mpya.
Muda mrefu.
Ndio ulinipigia simu wewe. Sawa.
Tunaendelea kutumia Kuna mimea mbalimbali sasa hapa kilichofanya nizunguke mikoa yote ya nyanda za juu.
Sawa.
Tumetoa semina mimea waijue porini kwenye viunga vyao inayowazunguka. Wakati wa dharura, mweleze jirani yako usihofu kuchukua mmea ule. Mheshimiwa Magufuli alichotushauri kimefanya tuinuke kuzikanyaga nyayo kwa ujasiri, kuifanya jamii ipunguze mzigo kupambana na janga la COVID.
Asante sana Dr. Kibona.
Naam, sasa mkuu wa mkoa ndio anaingia ndani ya ukumbi wa mikutano ukiongozwa na maaskofu wakuu wa Tanzania.
Na tutasomea viti vilivyoko upande wa kushoto hapa. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Na
Tayari mheshimiwa ameingia ndani ya ukumbi wa mikutano akifuatiwa na maaskofu waliohudhuria katika mikutano hii ya wajasiriamali na wanataaluma inayoendelea hapa katika ukumbi wa Malaika Hotel. Hiki ni kikosi cha heshima ambacho kimetoa heshima na kumkaribisha mgeni rasmi.
Vijana wakubwa AY, karibuni sana Brass Band mnapotuongoza.
Tukiwa tumesimama hivi kwa heshima mbele za Mwenyezi Mungu, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele unaishi juu mbinguni, mtawala wa viumbe vyote na mruzuku wake, jina lako takatifu lisifiwe milele na milele. Asubuhi ya leo tunakushukuru sana kutupatia fursa hii ya kukutanika hapa Malaika Resort kama wanataaluma na wajasiriamali wa kanisa lako Tanzania. Tunakushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu umetusafirisha kutoka katika mikoa mbalimbali ya nchi na tumefika katika jiji hili la Mwanza. Amani yako imeonekana safarini. Utukufu unakustahili wewe milele na milele.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umemleta mgeni wetu wa kufungua kongamano hili zake kama mkuu wa mkoa huu wa Mwanza, na kwa asubuhi ya leo umemwezesha kujumuika na watu wako hapa. Tunakushukuru sana na tunaomba ya kwamba uendelee kumbariki mtumishi wako. Sisi wote tuko hapa kujifunza namna mbalimbali na kutambua fursa zilizoko katika taifa letu, jinsi ambavyo zinaweza kunufaisha maisha yetu binafsi, maisha ya kanisa na maisha ya taifa lako. Tunaomba katika kukaa kwetu hapa, mada mbalimbali zitakazoletwa na wataalamu wetu ziweze kutusaidia kupiga hatua kutoka katika hatua tuliyokuwa kwenda hatua iliyo bora zaidi. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema na utaendelea kutuongoza katika siku hizi tatu za kukaa mahali hapa. Na hata mkuu wa mkoa wa mgeni wetu rasmi atakaposimama ili kutufungulia mkutano huu, mtumie kuzungumza yale ambayo anazungumza kwa niaba ya taifa, ya kutufaa sisi tulio raia wa taifa hili. Tunamwombea na kumweka katika mikono yako, lakini hatusahau kuliombea taifa letu. Hivi juzi tumepata msiba mkubwa wa kuondokewa na yule aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Tungali katika maombolezo, lakini tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo umetutia shime na tunaweza kusimama tena kama taifa. Endelea kusimama upande wetu. Lakini tunamwombea Rais Samia Hassan Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mianzo hii ya uongozi wake, endelea kutembea pamoja naye. Twajiweka kwako sasa, karibu katika mkutano huu, wewe pekee uwe kiongozi wake. Twaomba haya katika Kristo Bwana wetu. Amen.